Pamoja na katiba yako, katibu wako, meza kuu, walimu na wanafunzi, itifaki imezingatiwa. Kama alivyonitambulisha mshereheshaji, mimi kwa majina naitwa Hasani Omari Abdalla. Leo hii niko hapa kumwakilisha mkurugenzi wa halmashauri ya mji Makambako. Kama alivyosema hapo awali, ilitakiwa tuwe naye hapa leo, lakini kwa bahati mbaya amepata msiba wa kaka yake, kwa hiyo kusogea kwenda kuhudhuria mazishi yale ya kaka yake. Kwa hiyo ndio ofisi yake ikanituma mimi nije kumwakilisha na nitoe yale ambayo yeye angetakiwa kuyatoa. Kwanza kabisa, lengo kuu la bonanza hili ni kuwakumbusha nyie wanafunzi, na kuwataka kupinga vitendo vyovyote vya ukatili. Tumeelewana? Kupinga vitendo vyote vya nini? Na ndio maana hata msemaji aliyotangulia dada yangu Dafroza hapa ametupitisha kwenye kale kanyimbo. Kale kanyimbo kana maana kubwa sana kwenu nyie watoto. Na katika halmashauri yetu vitendo vya ukatili vinazidi kila siku. Na kwa tafiti zile ambazo zimefanywa na ofisi mbalimbali, hususan ofisi ya ustawi wa jamii pamoja na maendeleo ya jamii kwa ushirikiano na wenzetu wa dawati la jinsia polisi, vitendo vingi vya ukatili vinafanywa na ndugu wa karibu. Vinafanywa na ndugu wa karibu. Watoto mmekuwa mkibakwa, watoto mmekuwa mkilawitiwa, watoto mmekuwa mkinyimwa haki zenu za msingi. Lakini tukijaribu kufanya utafiti, vitendo hivi vingi vimekuwa vikifanywa na watu wa karibu. Sasa lengo kuu la bonanza hili ni kuwakumbusha nyie kama wanafunzi, unapofanyiwa kitendo chochote kibaya, aidha uwe nyumbani, uwe barabarani, uwe shuleni, inatakiwa utoe taarifa mapema. Tumeelewana? Inatakiwa mtoe taarifa mapema, kwa sababu wewe ukifanyiwa ukatili leo, maana yake hutokaa kutimiza ndoto yako ya msingi uliojiwekea. Kwani kuna mtu hataki kuwa Mama Samia baadaye? Eh? Kuna mtu hataki kuwa Mama Samia baadaye? Kuna mtu hahitaji kuwa waziri mkuu baadaye? Sasa utatimizaje malengo yako kama utakuwa unafanyiwa vitendo vya ukatili kila siku? Kwa hiyo niwaombe watoto wangu, niwaombe wanafunzi, msikae kimya. Msikae kimya. Hata kama unafanyiwa ukatili na mtu wako wa karibu, kuna walimu wa malezi wako shuleni, si wapo? Lakini kuna viongozi mbalimbali ambao tunaishi nao huko mtaani, kuna mabalozi, lakini pia hata huko makanisani na misikitini, ukiona kuna mtu unaweza kumwambia tatizo lako lilokusibu, nenda kamwambie. Tumeelewana? Lakini pia hata nyie si kaka na dada, unapoona mwenzako anafanya au anafanyiwa kitendo chochote, usikae nacho kimya. Njoo toa taarifa sehemu husika, basi na hatua mbalimbali zitachukuliwa dhidi yake. Kwa sababu gani? Mfano wewe kama leo umefanyiwa kitendo cha ukatili cha kulawitiwa au cha kubaka, alafu ukawa unaendelea kumuona yule mtu aliyokufanyia kitendo kile, psychological, yaani saikolojia yako inaharibika moja kwa moja, kwa sababu unaweza ukafikiria kile kitendo ni kitendo cha kawaida, mbona yule kanifanyia na bado yuko anafanya shughuli zake za msingi. Lakini kama ukitoa taarifa yule akahukumiwa kwa mujibu wa sheria, maana yake wewe saikolojia yako itakaa vizuri. Kwa hiyo niwaombe na niwaombe sana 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 sana, muwe mnatoa taarifa mnapofanyiwa vitendo vya nini, vya ukatili. Na mbaya zaidi, niko na afisa ustawi wa jamii hapa, watoto wengi wanaobakwa na kulawitiwa mara nyingi wanapata na maambukizi ya VVU na ukimwi. Unajua VVU na ukimwi.